Kwa hiyo
Kwa sababu anategemea nini? Huyu anategemea nguvu yake, sina elimu. Lakini huyu anajua mimi na vyeti ndani, afu mimi kwanza nimesoma chuo cha nani? Nimesoma UDOM.
mm.
UDOM. Yaani nimesoma UDOM nikamwaga zege mimi.
Mm. Mm.
Lakini yule mwenzako anamwaga zege kwa siku anaondoka zake na 50,000. Hiyo zege utakuta wanaenda kwenye magorofa makubwa, anapiga kazi kwa siku 30,000, 40,000 anarudi nayo.
Mm. Mm.
Wewe umekaa na vyeti. Mimi nimemaliza chuo, wewe wazazi wako wametoa ada kibao, nikafanya kazi kama ile kibwegebwege.
Mm. Mm.
Umekaa. Wenzako anapiga maisha, siku mbili unasikia yule kajenga. Unajiuliza kajengaje yule?
Mm. Mm.
Ah, kuna watu kudadeki, watu wanga sana. Ndio wale wanakaga vijiweni na vyeti vyake kashika kwenye zile karatasi za kaki zile, katoka kuomba kazi.
Mm.
Hivi mnaamini yule mshikaji nani yule tikajenga? Ana nyumba si wapi?
Mm.
Kwa kazi yake ile ya ufundi. Mimi siamini mwanangu.
Mm.
Ana vyeti katoka kuomba kazi na kaambiwa subiria utampigia simu.
Mm.
Kaviweka kwenye mfuko.
Kwa hiyo wenye majumbile makubwa uliingia majumbile yao.
Lakini watu kichwani hamna kitu.
Kichwani hamna kitu.
Lakini mtu ambaye anaona mimi hapa shepu sina, unaona hapa nipambane na hali yangu, mwanaume mwenyewe nikicheza atakuja niache bure na hii pasi yangu. Kwa hiyo inabidi upambane kwanza. Anakuwa wanaombwa hivyo tu. Ukiona nao umefeli, China ipo.
China wapi sasa hivi mloganzi watu wako pasa dakika 0 tu.
Sasa ndio maana nakwambia huko sasa ndio uwe na hela. Ukiwa na mkwanja unaenda, ukiona mwenzangu na mimi ndio unakaa swe.
Sasa yani wanaenda kufanya vile ni yani ile ndo mipango yao, ndo maisha yao yani.
Mm.
Ehe, kwa hiyo anafanya kwanza huko anafanya.
Na yule, na kama wanavyosema bwana, sio yule anaenda kufanya vile kwa niaba anataka kuolewa, hataki kuolewa yule.
Mm. Anataka kuolewa.
Yaani mtu anaenda kutengeneza shepu, hana hata dili la kuolewa.
Ana mipango yake.
Yaani ana mipango yake mingine tu.
Wanaolewa hivyo, mimi nashangaa utakuta mtu kabisa na akili yake timamu kakaa mtandaoni eti anakatika, anaonyesha shepu.
Eh.
Muda mwingine yuko tayari hata ajionyeshe jicho moja, lakini shepu muione.
Mm.
Hivi wanakuwa wameelewa, wanakuwa na shida gani?
Mm. Biashara, business, online business ndo zile.
Sielewi. Watu wanampigia simu.
Watu wanamtafuta pale pale. Angalia, ingia hata live nyingi sana za TikTok mtawaona. Saa 4 4 3 3 hivi. Hata saa hizi ingia utaona washaanza. Kalala kitandani, kaeka ile shepu lake liko juu hivi analitingisha tingisha. Ukitaka kunitafuta namba zangu ndo hizo hapo. Sio hivi na nini, wewe angalia utaona TikTok. Kimaliza tu kipindi hapo utafanya hiyo nini utaona.
Kiukweli kabisa tunapoelekea sio sehemu nzuri.
Itafika kipindi sasa watu wote watafanya masajari, watu wote watakuwa na mishepu hapo.
Watu wote watakuwa na shepu, tutatafuta sio na sisi tusiokuwa na shepu tunaenda kutengeneza.
Eh.
Mwisho wote sasa utataka mwanamke ambaye hana utamkosa.
Mtawatesa sana wanaume ambao hawapendi shepu. Kuna wanaume anapenda modo.
Sasa tufanyeje?
Kuna wanaume anapenda modo wenyewe.
Hatuangaliwi tukipita. Wewe unapita kwa wanaume utafikiri ukapita mwanaume mwenzao.
Mimi bwana akipita mwanamke ana modo hivi. Umeona bwana? Modo. Alafu kajitanda hivi. Ushaona eh? Yaani mrefu mrefu hivi. Kapita yani kajitanda hivi, kapita hata awe na shepu sio ile akiwa yuko hivyo tu katika yani mazingira hayo. Mimi nachanganyikiwa sana.
Bwana situpange hapa.
Wallahi billahi.
Kwa tunapangwa panga wapenzi watazamaji, tunaomba mshare na sisi jamani.
Wallahi billahi.
Alafu mimi huyu mtu simwamini vizuri, sema ukweli.
Eh.
Sababu naona akionaga mtu mwenye shepu anachanganyikiwa.
Mm. Kwanza nikimwona mwanamke ambaye kavaa mtandio ndo nachanganyikiwa kweli.
Huyu kwa hiyo ulivyoniona mimi na Danasa uchanganyikiwa?
Sana.
Huyu mimi na wasiwasi naye.
Eh.
Akiona wanawake wenye shepu bwana achanganyikiwaga.
Na mara nyingi
Ngoja tu wapenzi watazamaji niwaambieni ukweli na kuibieni siri. Huyu bwana akikuta mwanamke ana shepu anapagawa.
hamna. Yaani ni ile taharuki tu. Yaani
Ah, sasa hapo sawa nimekuelewa.
ni ile taharuki tu.
Huwa anataaruki tu.
Alafu basi narudi kwenye vitu vyangu.
Alafu basi.
Yaani ili mradi tu wewe kwamba
Kwamba Yesu.
Nashukuru umeingia.
umesikia hii umeshtuka.
Unajua nilikuwa nakutafuta uingie angalau kidogo.
Ndio maana
Huyu kakaangu mimi jamani huwa anataharuki akimuona mwanamke mwenye shepu anataharuki, lakini haimaanishi eti anapenda.
basi. Mm. Mm. Ah, mipango hiyo mimi sina.
Hii mada inasemaje? Wanawake wenye shepu wanaleta taharuki, na hata
Taharuki.
Ni kweli.
Mm.
ubwana huwa anataharuki jamani.
Mm. Mi hata nikiona
Ah, mimi sijamkatalia mbwana alichosema. Ndio maana nikasema hata mimi mwenyewe nikikutana naye mwanamke mwenye shepu, si nikasema pale hata mimi mwenyewe ishaitokea nikasema tena nasimama kabisa nasema lakini mwanamke mwenzangu Mwenyezi Mungu kamjalia.
Mm. Hata huyo. Una taharuki. Mashallah. Eh.
Mimi sijawahi kutaharuki.
Yaani taharuki hiyo hiyo. Mimi nishawahi taharuki kiukweli.
Hata kameramani huwa anataharuki, na kameramani sana anataharuki
Taharuki ipo.
Mtu wetu wa TikTok huyo.
tu.
Mtu wetu wa TikTok wa live wewe.
Wa TikTok huwa anataharuki, yani hapo alipo wenyewe mada anatamani
Sheikh Ali ndo vitu vyake.
angekuwa kwa mfano anaweza hata kuingia akachangia kidogo, mbwana ungekoma.
Eh.
Sasa mwenzako anapenda mizigo.
Anapenda mizigo kama shekhe wetu yule.
Mizigo atakaibebele. Sasa unaposema penda modo, yani unamchanganya kwanza hapo alipo anaongea rohoni, uboya huyu.
Dada anamuuliza hivi bwana, hiyo modo itakusaidia nini?
Hapo alipo na mawazo,
Hadi
Sheikh Poze.
namuona jinsi alivyokuwa na pressure.
Sheikh Poze anasema anapenda mizigo.
Sasa kumbe watu wakwambia penda mizigo. Jamani, msitufanye tukaenda huko wapi sijui.
Mloganzila.
Tutaenda mwisho wetu tutaenda kukopa oya.
Eh.
Ukishindwa kabisa darasa unaingia oya.
Mm.
unaenda kukopa hela ukatengeneze shepu.
Mm.
Unaenda oya unachukua laki zako 5 sijui 6 taratibu.
Sasa watu wa Oya walikiingia lile mwanamke lenye mzigo lile pale, unaweza toka mpa mkopo bure.
Sasa nikishaenda kukopa oya, katika kuwalipa nakuwa naenda pale nakuwa natingisha tingisha, lazima wapunguze bei na anaweza kanisamehe. So naona nilipoenda nilikuwa tofauti na sasa hivi niko tofauti.
Eh, mama li. Mm.
Watu siku hizi unajua kabisa darasa iko hivi. Tunaona kwenye mitandao. Baada ya wiki mbili unamuona na umbile lingine kabisa.
Mm.
Tumbo hali. Hivi wewe umezaa watoto watatu, wanne, wawili.
Mm. Mm.
Uko tumbo flati, unafikiri hiyo kawaida?
Namna.
Hamna kawaida, asikuongopee mwanamke yoyote.
Kiuno kimebaki, kiuno kange.
Eti mtu kaka kiuno kama nyigu.
Mzigo sasa uoko huo.
Kiuno kimekaa nyingi nyingi. Wewe umezaa watoto wawili.
Alafu mzigo angalia huko. Mzigo ndo ule kule ule.
Mzigo ndio ule kule, eti madai yako mimi nilivyojifungua nilikuwa nafanya mazoezi nikawa nafunga tumbo. We muongo.
Alafu ukichunguza sana utaona kuna katika yale majumbile ya makalio yale utaona kuna moja refu moja fupi.
Na ndo maana bwana, kumbe ushauri kwangu mimi.
Kumbe wanajua waliofanya watu fanya makusudi.
Ndo maana mimi bwana mwanzo nikakwambia, yaani kama
Wewe ulivyo mtaalamu wa hizi kazi,
Mwenyezi Mungu kakupa lile umbile tangia unatoka tumboni kwa mama yako.
Huwezi kuwa na lingine refu lingine fupi.
Yaani hauwezi kuwa tofauti.
Mm.
Lazima uwe sawa na kila atakayekuona lazima atajua yeye.
Mm.
Na hata pale nilipotaruki mimi nikasema mwanamke mwenzangu.
Mm.
Mashallah.
Mm.
Yule mimi ninavyosema yule katoka toka tumboni kwa mama yake.
Nature ile natural kabisa.
Lakini hawa kunaliwa kwenda sijui Mloganzila, sijui walienda China.
Mm. Mm.
Hamna kazi.
Na waona kwenye mitandao naona hamna kazi.
Niliona siku moja video mdada aliongeza jumbile. Alafu bwana jamani, hii hatari sana. Hatari. Yaani yule mdada alipukutika pukutika huku yani manyama nyama yanatoka yale. Live nimeona kwenye nini kwenye video.
Unajua madhara au ningejua inakujaga mwisho wa safari.
Inakuja baadaye.
Mm.
Kitu chochote kile ambacho unakifanya, usifanye kitu kwa ajili ya kumfurahisha mtu.
Mm.
Fanya kitu kwa furaha yako binafsi. Mimi leo Asnati siwezi kunyanyuka nikaenda eti nikaweka shepu eti kwa sababu nikipita wanaume eti wanione mimi natingisha.
Ala.
Mimi nikwambia Snati, nishawahi kumwona mdada yule alikuwa mwembamba tu. Toka tunasoma naye. Mwembamba, yaani mwembamba tu. Yaani alitumia yani vidonge kumeza ili aongeze matiti, kwa ngoma zake madogo madogo tu ya kawaida. Aongeze matiti na aonepe mwili kidogo.
Mm.
Jamani sasa hivi anaziwa huyo. Yaani Snati sio silipo siku akija nyumbani yaani akija nyumbani nitakuja kukuita. Nikamwambia Snati kwa sababu
Asana ya maziwa naye anamnogea nini?
Ziwa dumu.
huyo mtu ni rafiki yangu wa karibu.
Watu wanayapenda yale.
Yaani anaziwa.
La maziwa?
Watu wanayapenda yale. Kuna wapo.
Wewe bwana sio kwa ziwa lile.
Ziwa dumu.
Kwa hilo ziwa sasa aliyokuwa nalo ye mwenyewe mpaka anaona kero.
Hivi unajua maziwa yakiwa makubwa sana mpaka anatengeneza jasho unakoboka huku chini, unalijua hiyo?
Yaani unajua kwamba yani anafanya yani sasa anafanya yani anafanya kuyakunja hivi akivasidilia, yani maziwa yanatokea kwa chini isijela ibada hivi.
Mm.
Kwa hiyo mwili sasa yani ile maziwa yanakuwa kama mwili yanajaa tumboni.
Na kama akiwa mchafu ananuka. Si yanalala?
Yaani anaziwa na alikuwa mwembamba kama mimi hivi, hata mimi na mwili kidogo tena ni rafiki yangu wa karibu.
Yanalalia humu chini, kwa lazima kutengeneze hata takataka nini, unanuka.
Ipo siku atakuja nyumbani nitakuonyesha Snati.
Sasa ibilisi huyo nani alimtuma lakini?
Nitakupigia simu njoo muone.
Ujana.
Tumesoma wote wawili.
Yaani huo wote ujana, kama ulivyosema bwana ujana.
Mm.
Jamani usifanye kitu kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Bwana mimi ulivyonikuta ndo tupambane.
Mm.
Ulivyonikuta ndo hivyo hivyo, mimi nitapambana na wewe.
Mm.
Si kwamba eti kwa sababu mimi nihangaike eti kwa sababu wewe unataka. Wewe ulivyoniona uliniona mimi sina shepu?
Mm.
Kwa nini ulinitaka?
Alafu yapo mazoezi ya natural nature kabisa, mazoezi haya. Haya mazoezi haya ambayo yanarekebisha shape.
Yapo.
Kwani usifanye?
Ukiingia mnayakuta workout zile mwanamke unakuta anafanya, amemgusa anafanya hivi, anafanya shape inajengeka fresh.
Inajengeka, sio kama hiyo ya kumeza meza vidonge.
So lazima lazima ujue. Mimi bora ya mazoezi nzuri.
Ya mazoezi unafanya.
Ya mazoezi nzuri.
Ni nzuri kwa sababu haina madhara.
Haina madhara.
Lakini mchezo wa kwenda kujiweka, si unajichoma sindano, si unatengeneza shape, unafanya, kuna wengine mpaka wanakufa huko wanapoenda kufanya sajari zao.
Na kitu chochote ambacho utakiongeza katika mwili wako ambacho Mwenyezi Mungu hajakupa hakiwi permanent.
Kweli kabisa.
Hakiwezi kuwa sawa.
Hakiwezi kuwa permanent. Yaani huwezi kudumu nacho. Kuna umri ukifika tu ule ambao sasa Mwenyezi Mungu anaanza kulegeza mishipa, ngozi, pale panaonekana sasa.
Eh, lazima vijiachie.
Wote
Vinatengana original na fake.
wengi kina Michael Jackson walifanya surgery wale baadaye walikuwaje? Lazima.
Pua mara imedondoka imepaa.
Yani lazima.
Maeka, ujue bora ubandike kope kwa sababu inatolewa. Utabandika leo, baadaye ukichoka unaitoa unaweka pembeni na nafuu. Umeweka weaving kichwani saa, japo vyote Mungu anakataza. Lakini umeweka weaving, baadaye ukiona umechoka unalitoa lile pale, unabaki na kichwa chako. Lakini ukishaweka shepu huwezi kuitoa. Ushaweka maziwa, ushaongeza matiti, unayatoaje? Kuna watu wanaenda kufanya plastic surgery wanajitoboa au wapate dimples.
Dimples.
Sasa na dimples inanipa stress jamani kweli.
Kwa sababu mara nyingi unakuta unaotesha nyama, unaotesha nyama, unapasuliwa, unaotesha nyama, unaotesha nyama.
Mm.
Unatolewa nyama ya huku inawekwa huku sehemu sio yake, umeshaona eh? Baadaye ukishakuwa mtu mzima sasa zinaanza kujitenga, hii sio ya hapa hii.
Mm. Hii sio ya hapa, inakataa ile yenyewe. Hii sio hii hapa sio pake.
Nataka inamwambia mwenzake njoo kae, maana wewe ndo sehemu yako.
Hii imetoka huku.
Mimi natoka.
Matokeo panatokea kishimo pale, panabonyea.
Sasa kweli mtu jamani, hadi dimples na lenyewe pia wataka uwe nalo.
Ya nini? Yaani dimples ya nini?
Hivi shida kwa hiyo pia kuna wanaume wanapenda madimples.
Yaani wapi?
Wapo tena sana tu.
Yaani mimi mwanaume nichanganye nikiweka madimples, mwanya wanaenda kuchonga mwanya.
Eh,
Yaani wanawake wanaekaeka nyingi jamani. Kila siku wao wana shughuli mpya kwa sababu gani? Yaani wewe ifike kipindi mimi nikachonge mwanya. Mtu anaenda kuchonga dimples, anaenda anatolewa nyama mdomoni, ili mradi akicheka awe na madimples.
Mpaka lips.
Tusio?
Lips hizi.
Waenda kuongezea pia.
Unakuta zimevimba hivi.
Unakuta wewe uone kwenye mitandao unakuta mtu ana lips kubwa na kwamba unafikiri za kwao zile. Washaenda kuweka vitu vyao. Yaani kila kitu kwenye mwili wako unakuwa na photocopy kwa sababu gani?
Kwa hiyo sasa mwanamke anajua kabisa kwamba mwanaume ni dhaifu. Hayo ni maumbile ya Mwenyezi Mungu.
ni kweli. Mm.
Ndio maana anawaambia kabisa mwanamke, wanawake mjisitiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua namna ambavyo amemuumba mwanaume. Anajua mimi huyu nimeumba hivi, huyu nimeumba hivi. Umeshaona eh? Kwa hiyo anawaambia nyinyi jistirini, huyu bwana alivyo hapana. Najua nilivyomuumba huyu.
Hela nyingi najiendekeza muda mwingine.
Hapana, maumbile.
Hamna Asnati kweli, yani usiwalaumu wanaume, yani makosa ni makubwa kwetu sisi wanawake.
Haya ni maumbile. Yaani ni maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Sio wanawake ndo tuna makosa, sio wanaume.
Kwa sasa mwanamke si anajua pale hata kama na jumbile kubwa nikipita nimevaa baibui humu hamna atakayestuka, subiri anatafuta chepesi kile cha kulalia kile. Anakitinga pale jifanya kununua samaki sokoni, anapita pale kupo kupo kupo, Mwenyezi Mungu amjalia lijumbile, nyama laini zinateketekeka teketeka, wapi pale wanaume ambao watakuwa sokoni pale itakuwaje?
Lazima apige kelele.
Inaweka taharuki.
Na pale ni jinsia mbili, kwenye jinsia mbili kuna north na south kama sumaku vile zinavutana. Lazima. Ndio maana unaambiwa jinsia ni mbili.
Hamjui kujishikilia.
Yaani ndio hivyo. Yaani mwanaume ndo kaumbwa hivyo.
Asnati napenda kuwaonea wanaume.
Yaani mwanaume ndo kaumbwa hivyo.
Wanaume tunawaonea bure, kosa letu sisi. Yaani sisi wanawake ndio vishawishi vikubwa. Kwani wewe mwanamume anakushika mkono nenda nani katengeneze umbile? Sio mwenyewe tukiona hapa toka nimetoka kule mpaka hivi sijapata mtu wote hapa hapa nitengenezeje wanaume? Tunaenda kufanya vitu vya ajabu ajabu.
Na hata ukienda kutengeneza jumbile tu na jumbile kubwa, haiwezekani ati mwanaume amwache labda mkewe tu modo wa kawaida eti aje kuoa wewe kwa sababu una jumbile kubwa.
Mm.
Hata kuchezea atakuacha.
Atakuchezea tu. Hawezi kukuoa, hawezi kushughulika na wewe.
Atakuacha. Lakini wakati huo wale lengo lao limetimia, washapiga hela. Yaani lengo lao ndio hilo, kutengeneza mashape yale, kuwa na majumbile makubwa, yani ni wapige hela. Wanajua atatembea na huyu atapiga hela, akiachana naye ataenda kwa mwingine atapiga hela, ndio hivyo biashara.
Eh. Yeye ana mpango wa kuolewa.
Kana hamna mpango huo. Alafu watu wanaenda kutengeneza majumbile yale mashepu nini kwa sababu ya kuolewa? Hapana, business. Biashara.
Jamani, nyie watu wanachekesha. Kwa hiyo wameamua kuhamishia biashara kwenye miili yao. Basi bei za kutengeneza zitashuka.
Zishuke wapi?
Kutengeneza maumbile?
Yaani ndo kila siku zinaongezeka.
Subutu.
Yaani bei ndo lazima ziongezeke.
Haishuki. Wewe mtu ana
Kwa maana wadau wana sasa wote tukishatengeneza tutamtengeneza nani?
Ndio nasema mtatuonea sisi hapa tunapenda modo.
Wewe utajua mwenyewe.
Wote usiseme wote nani Asnati. Unajua kwamba kila siku wanazaliwa watu.
Mm.
Nyie sisi tunakufa, wengine wanazaliwa, kila wanapokuja ndio hivyo.
Wapo.
Unajua ndio maana nikasema tatizo ni yani mtu kutokujikubali tu mwenyewe.
Mm.
Wewe kama shepu huna kama mimi umekaa kama mpigwa pasi, utampata tu huyo mwenzako. Atakuja tu.
Mm.
Wako na nyewe pia hawapendi hayo mashepu. Kwanza kuna mwanaume mwingine pia akipita mtu mwenye lishepu ndio kama hivyo unaweka kama alivyokuwa mbwana.
Mm.
Ana taharuki baada ya hapo.
Basi.
Umeona?
Mm.
Wapo pia mtawapata.
Mm.
Kwa nini usijikubali?
Mm.
Kwa hiyo sio lazima kila kwa hiyo wote tukatengeneze. Watoto wa wanawake zetu wataenda wapi?
Eh. Mm.
Kwa wengine jamani tuache. Ukubali tu jinsi ulivyo, pambana na hali yako. Sio lazima kwenda kuweka shepu, zina madhara.
Mm. Unasababisha taharuki.
Zina madhara kwanza.
Mm.
Ndio kama ulivyosema itafika kipindi kila ngozi atakaikae sehemu yake.
Eh.
Zitaanza kutafutana.
Eh.
Ushaongeza maziwa au umeongeza matiti yamekuwa manene, utafikiri si kitu gani, si unafikiri dodoki.
Mm. Hadi vidonge vya kunenepa vipo. Unameza unanenepa.
Vipo. Na
Unaongeza unene.
Eh.
watu wanameza vidonge ili wanenepe.
Eh.
Nataka kila siku uwe mwembamba hapa kama Nasra ya nini, na mimi nataka nyama
Eh.
Mimi kwa kweli hivyo vidonge sivitaki.
nionekane kwa watu.
Mm. Apiga kidogo.
Wewe ndo kama mimi najikubali na mwili wangu.
Sasa unapiga tu kidogo.
Sitaki.
Sasa niwe mnene ili niende wapi?
Si unatengeneza jumbile kubwa ili utupe taharuki, tusiwe na amani.
Mvurugane.
Tuvurugane kiwake. Yaani ukipita magari yagongane, pikipiki ziingie kwenye mitaro. Eh.
Ndo raha hiyo.
Eh, ndo raha ile.
Jamani tuna muda umeshatupa mkono. Hii mada leo hii hata sielewi. Muda umetutupa mkono, muda umeenda sana jamani, inabidi tupishe vipindi vingine viendelee. Danasa, kabla tujamalizia, hebu malizia cha mwisho haraka haraka ili tumalize. Muda ushaisha.
Cha mwisho mimi nasema kweli wanawake wenye maumbile makubwa wanaleta taharuki. Lakini jamani, sio mnavyoambiwa wanawake wenye maumbile makubwa wanaleta taharuki mkaenda kutafuta shepu. Usifanye hivyo. Kama Mwenyezi Mungu akujalia umbile kubwa, baki na umbile kubwa. Kama akakuumba umbile dogo, baki na umbile lako tu.
Mbwana haraka haraka.
Binadamu tunatofautiana. Sawa. Anaumba hawa wana maumbile makubwa, hawa modo. Anaumba huyu mweusi, huyu mweupe. Anaumba huyu mrefu, huyu mfupi. Ana hekima zake. Wapo wanaume wanapenda wanawake ambao ni modo. Wapo wanawake ambao wanapenda wanaume ambao wanapenda wanawake wenye majumbile makubwa. Kwa wataenda, na ndio maana anawaumba wale natural, wapo wa asili. Sasa wale wapo wanaume ambao wanapenda tu wanawake wenye majumbile makubwa, ndo hamu ya ndo nini yao, hobi yao. Ushaona eh? Sasa wale wenzetu ambao wanakwenda kuongeza ile majumbile wanaona hapana, kumbe wanaume wanapenda hiki, kumbe sio wote. Sio wanaume wote wanapenda wanawake wenye majumbile makubwa. Wengine wanapenda modo. Tena kuna wengine wanapenda sio modo, tunapenda mfupa na ngozi. Vile vile ndo burudani yao. Yaani nakwambia ukweli kabisa. Kuna jamaa kwa anapenda ya kwamba mwanamke mwenye baba, yaani kuna mbele kama fuvu. Ndio anapenda yeye. Kwa waache, wanajiharibu mili, baadaye wakishakuwa watu wazima na nini wanapata matatizo.
Cha kuongezea tu jamani, ujikubali jinsi ulivyo.
Mm.
Ujikubali jinsi ulivyo. Kama Mungu akujalia shepu hauna, basi kubaliana na hicho, kwa sababu Mungu ndo alivyopanga na yeye ndo atajua wewe unaishi vipi.
Mm.
Na nyinyi mnaenda kuongeza shepu, nyinyi endeleeni kwenda kuongeza, madhara mtajua nyinyi wenyewe baadaye. Binadamu ashaurikage mpaka aone matokeo.
Mm.
Binadamu mpaka aone kitu anaona kumbe kweli.
Mm.
Kwa hiyo mada niifunge au nifunge?
Eh, ifunge.
Jamani, mada tunaifunga leo.
Mm.
Leo ni Alhamisi. Leo Sheikh Katoto hajakuwepo jamani, lakini Alhamisi ijayo atakuwepo.
Mm.
Nadhani mbwana alishaomba hapa, samahani kidogo.
Mm.
Watu mlishajipanga vizuri tu.
Mm.
Kwa tulikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na Mbwana Matiku. Tunawashukuru jamani wote wapenzi wa TikTok wote na mitandao yote ya kijamii. Tunawapenda sana. Kwa elimu.